Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado kuna nami Adamu Hussein, na moja kati ya tulichokuwa nacho wakati huu ni Korea Kusini inatishia kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine baada ya taarifa zake za ujasusi kugundua kuwa Korea Kaskazini imetuma wanajeshi nchini Urusi kwa ajili ya kupambana nchini Ukraine. Korea Kusini imesema wanajeshi wa nchi ya Korea Kaskazini wamepelekwa nchini Urusi kuungana na majeshi ya nchi hiyo ili kwenda kupigana nchini Ukraine. Hata hivyo, Korea Kusini imetuma ujumbe kwa Urusi kwamba inapaswa kuwaondoa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigana nchini Urusi. Kadhalika imetoa onyo kwa Korea Kaskazini kwamba huenda na yenyewe ikaingia Korea Kusini ili tu wakutane na wapambane huko huko. Korea Kusini imesema kwamba hivi karibuni inaweza kutuma wanajeshi wake na maafisa wa ujasusi nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa Newsweek ambayo ilieleza. Inaaminika kuwa wanajeshi wa Korea Kusini watashiriki katika mahojiano au kutoa huduma za utafsiri iwapo wanajeshi wa Kiukraine watawakamata wapiganaji wa Korea Kaskazini. Chanzo katika serikali ya Korea Kusini kililiambia shirika la habari la Yonhap kwamba Seoul pia inaweza kutuma silaha hatari kwa Ukraine na kuongeza hatua kwa hatua msaada kwa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine. Inahusu uhamisho wa mifumo ya ulinzi wa hewa na misaada mingine isiyo ya kuua mahala pa kuanza. Hata hivyo, Korea Kaskazini imesema kwamba Korea Kusini ni mfano wa mbwa wenye tabia mbaya. Ujumbe wa DPRK katika Umoja wa Mataifa ulikanusha uvumi kuhusu wanajeshi wake nchini Urusi na kuyataja madai hayo kuwa hayana msingi. Taarifa kama hizo zinakuja kama jaribio la kudhoofisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili huru, ujumbe huo ulisema. Kim Yo Jong, dada yake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, alizitaja Korea Kusini na Ukraine mfano wa mbwa wenye tabia mbaya wanaolelewa na Marekani. Msemaji rasmi wa Kremlin Dmitry Peskov alizitaja taarifa hizo kuhusu kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kama eneo la operesheni maalum ya kijeshi kuwa ni za kupinga. Maswali yote yanayohusiana na mada hiyo yanapaswa kushughulikiwa kwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, aliongeza. Mnamo mwaka 2023, kiongozi wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba ripoti kuhusu watu wa kujitolea kutoka Korea Kaskazini kutumwa kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi haziaminiki. Nataka kusema kwamba huu ni upuuzi mtupu, mkuu wa nchi hiyo alisema. Ijumaa alasiri ya Oktoba 18, chapisho kuhusu madai ya kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenda Urusi lilionekana kwenye channel ya Telegraph ya ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi huko Vladivostok, Mashariki ya Mbali. Maelezo ya chapisho hilo yalisema, unaogopa kwa kupendeza. Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi baadaye ilisema kwamba ujumbe huo ulitumwa kimakosa. Hata hivyo, ujumbe huo ulieleza kwamba haukuhusiana na wanajeshi wa Korea Kaskazini kupelekwa nchini Urusi kuungana na wanajeshi wa Urusi kwa ajili ya vita nchini Ukraine. Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO, alifuatilia mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol. Alisema kuwa mgogoro wa Ukraine unaweza kuongezeka kutokana na madai ya ushiriki wa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mzozo huo. Walakini NATO haikuwa na ushahidi wa uwepo wa wanajeshi hao wa Korea Kaskazini nchini Ukraine. Maafisa wa NATO na katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte alitoa taarifa katika siku za hivi karibuni akisema kwamba wamefanya uchunguzi na hawakuona wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Ukraine ambao wanapigana kwa niaba ya Urusi. Maafisa wa Marekani walitaja uhamisho wa wanajeshi wa DPRK kwenda Urusi kuwa ni jambo la kutisha sana, na kulingana na mratibu wa mawasiliano ya kimkakati katika Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby, idara ya kijasusi zinaendelea kuchunguza taarifa hizo. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri wa ulinzi Bwana Lloyd Austin, yeye pia amethibitisha kwamba wapo wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wanapigana vita nchini Ukraine kwa niaba ya Urusi na wanashirikiana na Urusi katika mapambano huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.